Saa 12 kamili asubuhi sawia na saa 11 kamili asubuhi Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, kamanda wa vikosi vya Urusi nchini Ukraine anasema hali katika mji wa kusini wa Kherson ni mbaya na wakazi wanapaswa kuhamishwa kufuatia mashambulizi ya Urusi ya ndege zisizo na rubani zinazosemekana kutengenezwa na Iran. Katika makala ya Waridi wa BBC utasikia kuhusu mwanamke ambaye anafuga nyoka, mamba, kobe na hata bundi.
Majirani ama kwa ndugu ama kwa marafiki wanaona ni hatari ama wanaona labda kuna kitu ndani yake, lakini kwangu mimi nilikubali kwa sababu sijaona kitu kibaya. Hii pia ni kazi, kwa sababu kila mtu ana kazi zake hapa duniani.
Na katika gumzo tunaangazia usalama na matumizi ya kimtandao, ikiwa mwezi huu wa Oktoba umetengwa kwa ajili ya kukuza uelewa juu ya uhalifu wa kimtandao.
Changamoto za kihalifu mtandao zinakuja kwa sura tofauti tofauti, na kuna namna nyingi za kukabiliana na uhalifu mtandao. Moja ya namna bora zaidi ni kuelimisha umma juu ya matumizi salama ya mitandao na namna nzuri ya kujilinda dhidi ya uhalifu mtandao.
Jumatano Oktoba 19, taarifa hizo tutaziangazia kwa kina zaidi, lakini sasa nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Asante sana Skola. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba watu waliojihami wametekeleza shambulio baya katika hospitali moja katikati mwa Nigeria na kuwateka nyara wafanyikazi kadhaa pamoja na wagonjwa na jamaa zao. Florian Kaijage na maelezo.
Gavana wa jimbo la Niger San Bello amelaani tukio hilo kwenye hospitali kuu ya Gulu katika eneo la Lapai na kusema kuwa ni kitendo cha kinyama kisichokuwa na utu. Hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi kamili ya watu waliohusika, lakini mkazi mmoja ameiambia BBC kuwa watu watatu wamefariki na takriban 20 wametekwa nyara. Jimbo la Niger limeathirika vibaya na wimbi endelevu la utekaji nyara na mauaji yanayofanywa na magenge yenye silaha kote nchini Nigeria.
Afisa mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia ana wasiwasi mkubwa kuhusu kuzuiliwa kwa wafanyikazi wawili wa Ukraine hivi karibuni katika kiwanda cha Zaporizhia ambacho kinamilikiwa na Urusi. Katika taarifa yake, IAEA imesema Rafael Grossi aliita kama maendeleo ya wasiwasi ambayo anatumai yatatatuliwa haraka. Maoni hayo yanajiri baada ya kuachiliwa kwa Valeri Martanyuk, mkurugenzi wa kituo cha nyuklia, mapema wiki hii. Ukraine imeelezea kitendo cha Urusi kuwakamata wafanyikazi wa Zaporizhia kama utekaji nyara. Bwana Grossi pia alisisitiza haja ya kuanzisha ulinzi katika eneo hilo kutokana na shambulizi ya mara kwa mara ambayo Ukraine na Urusi yanalaumiana na kusababisha kukatizwa kwa huduma za umeme kila wakati katika kituo hicho. Marekani imetangaza kutuma dola milioni 2 nchini Cuba kutokana na uharibifu uliosababishwa na kimbunga Ian. Fedha hizo zitatolewa kupitia shirika la misaada la USAID na mashirika ya kimataifa kama vile Msalaba Mwekundu badala ya serikali ya kikomunisti ya kisiwa cha Caribbean. Lizi Masinga anaarifu.
Kiasi hicho kitasaidia kwa sehemu ndogo tu kukidhi mahitaji muhimu ya dharura ya jamii zilizoathirika na kimbunga hicho kilichoharibu mitambo ya kuzalisha umeme na miundombinu mingine. Licha ya fedha hizo kutolewa, bado uhusiano kati ya nchi hizo mbili unayumbayumba, huku mwandishi wa BBC wa Cuba akisema utawala wa Biden hauwataki Wamarekani wanaoishi Cuba kabla ya uchaguzi wa Novemba.
Mamlaka nchini Colombia imesema wanajeshi wawili na watu wanne wanaoshukiwa kuwa waasi wameuawa wakati wa operesheni ya kijeshi mashariki mwa nchi hiyo hapo jana Jumanne. Jeshi limesema vifo hivyo vimetokea katika idara ya Arauca karibu na mpaka wa Venezuela wakati walipokuwa wakiendesha operesheni dhidi ya kundi la X-Front, kundi la waasi la FRC ambalo walishtumu kwa vitendo vya kigaidi, wizi na utekaji nyara. FRC iliachana na mapigano mwaka 2016 kama sehemu ya makubaliano ya amani na serikali, lakini makundi kadhaa ya wapiganaji waliogawanyika yamekataa kuweka chini silaha zao. Hii ni BBC.
Nam ni Hamida Abubakar huyo msikilizaji aliyekusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu na internet kadhalika ni bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Kiongozi wa vikosi vya Urusi nchini Ukraine anasema maandalizi yanafanyika kuondoa watu katika mji wa Kherson. Kherson ni jimbo kuu pekee ambalo linashikiliwa na Urusi. Zaidi na Leonard Mubali.
Jenerali Sergei Surovikin ndiye aliyepewa jukumu la kujaribu kukabiliana na vikosi vya Ukraine vinavyotaka kuyarejesha maeneo ambayo Urusi imejitangazia tayari kuyadhibiti, lakini kwa sasa amekiri kwamba hali ni tete katika uwanja wa mapambano.
Обстановка в зоне проведения специальной военной операции
Hali katika eneo la operesheni za kijeshi za Urusi nchini Ukraine inaelezwa kwamba ni ngumu.
противник не оставляет попыток атаковать Прежде всего это касается Купянска, Краснолиманска, Николаева, Криворожска.
Maadui hawaishi kuendelea kujaribu kuvikabili vikosi vya Urusi. Hali hii kwanza kabisa ipo huko Kupiansk, Lyman na uelekeo wa Mykolaiv Kryvyi.
В данном направлении сложилась непростая ситуация.
Hali ndani ya Kherson si njema. Maadui kimataifa wanaharibu uchumi, jamii, miundombinu ya viwanda na majengo ya makazi ndani ya Kherson.
Противник целенаправленно наносит удары по объектам инфраструктуры и жилым домам, по объектам социальной, экономической, производственной инфраструктуры.
Kipaumbele chetu itakuwa kuokoa maisha ya raia na jeshi letu.
Мы будем исходить из необходимости максимально сохранить жизнь мир самых непростых решений.
Tutatekeleza hilo kwa uweledi ndani ya muda stahiki na hatutaacha kuchukua maamuzi magumu.
Mji wa Kherson ulikuwa ndio mji wa kwanza mkubwa kuwekwa chini ya udhibiti wa Urusi baada ya uvamizi huo mwezi Februari mwaka huu. Lakini vikosi vya Ukraine ndani ya majuma kadhaa yaliyopita taratibu vimeanza kurejesha maeneo yake yaliyochukuliwa na Urusi.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Hatua ya Kenya kuruhusu mbegu zilizobadilishwa vinasaba maarufu kama GMO imezua mjadala mpana miongoni mwa wadau wa kilimo na wafanyabiashara nchini Tanzania. Baadhi yao wanahisi hatua hiyo itakuwa na athari ya moja kwa moja kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili, ikizingatiwa kwamba kiwango kikubwa cha mahindi ya Tanzania huuzwa nchini Kenya. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa zaidi kutoka mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania.
Ailepu peeku endaa oonkera amu ebaiki enye naatung'ita, lakini maidim atuuno.
Ni katika mojawapo ya mikoa muhimu katika uzalishaji wa chakula hapa nchini Tanzania. Chakula kinachotoka katika mkoa huu wa Kilimanjaro sio tegemeo tu kwa nchi ya Tanzania, bali hata nchi jirani kama Kenya, Uganda na Sudani ya Kusini. Lakini hatua ya Kenya ya kuruhusu matumizi ya mbegu zenye vinasaba vya GMO inaonekana kuibua mjadala mpana, sio tu nchini humo, bali hata katika nchi jirani kama vile Tanzania ambayo bado haijaruhusu. Damian James Sulumu ni afisa programu MVIWATA Arusha.
Huu mjadala umeleta hofu kubwa kwa wanachama, lakini umeleta hofu kubwa kwa taasisi ya kwetu na taasisi yetu ya kitaifa. Tumekuwa tukijaribu kupinga hili swala, lakini sasa tunapata hofu kubwa, wenzetu wameanza kuikubali. Tunaona wenzetu wanafikiria kwamba ni suluhisho, lakini kwetu tunaona ni hatari kwa ajili ya vinasaba vyetu.
Mjadala huu pia unakuja wakati ambapo dunia inapambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa imesababisha ukame mbaya kwa nchi kadhaa na kuleta uhaba wa chakula. Katika hali ya kutapatapa, nchi kadhaa zimeanza kugeukia matumizi ya GMO yakiona kana kwamba inaweza kuwa suluhu ya upatikanaji wa chakula cha haraka kutokana na sifa zake za kuhimili mazingira magumu na uzalishaji wake kuwa mkubwa. Hata hivyo, hali hii imezua taharuki miongoni mwa wakulima wa Tanzania. Ajabu Merinyo ni mmoja wao.
Ninafikiri kwamba wameharakisha mno. Ilitakiwa kwamba wafanye utafiti wa kutosha na waone faida na hasara ambazo wanaweza kuzipata kutokana na matumizi ya GMO. Sisi tunaharakisha nini? Kwa manufaa ya nani?
Wataalamu nao wanasema udhibiti wa mbegu hizi ni suala moja, lakini kuenea kwake ni suala la kitaalamu zaidi. Charles Boniventure ni bwana shamba kutoka shirika la ECO.
Kuna kitu kitaalamu wanaita kuchavusha au wanaita cross pollination. Zile mbelewele za kiume na za kike zitajizalisha kuzaa uzao mpya. Kwa hiyo mahindi yatakayotokea hapo yanaweza yakawa ya aina hii, yani yamechanganyika zile mbegu. Madhara yake ni kwamba, kwa mfano kama hizi mbegu ni za kienyeji na hizi ni mbegu zenye GMO, zitachanganyika.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Wakati dunia ikiwa katika wimbi la mlipuko wa maradhi mbalimbali, kumekuwa na matamshi ya kudhalilisha dhidi ya wagonjwa ama watu walio na changamoto ya maumbile. Lugha na matamshi kwa namna moja ama nyingine zimelaumiwa kuchochea unyanyapaa. Matokeo yake imekuwa jamii kushindwa kutafuta msaada. Ni vipi basi unaweza kutumia lugha kistaarabu hususan kwa wagonjwa ama mtu yeyote aliye na tatizo la maumbile? Taarifa ya Dayo Yusuf inatoa mwelekezo wa lugha stahiki hususan kwa watu walio na ulemavu.
Ni mapema alfajiri, nyumbani kwake Jane Waithera, nje kidogo ya jiji la Nairobi, anawalisha kuku wake.
Jane alizaliwa na ulemavu wa ngozi, yani albinism. Kwa hivyo lazima ajikinge ngozi yake kutokana na miale ya jua. Lakini Jane anakumbuka kwa huzuni kuwa hali yake hii imemsababishia kejeli na ubaguzi kutoka kwa jamii.
Majina sana sana yanayotumika kwenye jamii ni pesa, dili, milioni, zeruzeru nimeshalizungumzia.
Takriban kilomita 1000 kutoka Nairobi tunakutana na Rehema. Yupo nyumbani kwake Dar es Salaam. Anafua nguo za wanawe, lakini yeye pia amepitia kejeli kutoka kwa umma kuhusu hali yake. Yeye ana ulemavu wa kuona.
Siku moja mtu mmoja alisema, walemavu wakorofi kweli. Nikamwambia hata wewe leo ukipata ulemavu utakuwa labeled kama watu wenye ulemavu.
Kwa bahati mbaya, limekuwa jambo la kawaida sasa kusikia au wenyewe kutumia majina yanayoleta kadhia kwa watu walio na ulemavu au ugonjwa fulani. Tamaduni mbalimbali zinatumia maneno tofauti yanayoshusha hadhi ya wahusika. Utasikia majina kama kiwete, kipofu, mtu asiyejiweza, bubu, duko, kiziwi na orodha hii haina mwisho. Majina tunayotumia kwa wagonjwa au walemavu yanawasababishia unyanyapaa wa hali ya juu. Ni kweli kuwa wakati mwingine tunatumia maneno ya kudhalilisha bila kujua athari zake. Kwa mfano, utakuta watu wanapokasirika wanakemea kwa kusema, kwani wewe ni kiziwi? Hunielewi, kwani una wazimu? Kumbuka maneno kama haya yanachoma na yanachangia kusababisha unyanyapaa kwa walioathirika. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na tetesi juu ya namna baadhi ya magonjwa yanapewa majina ambayo yamelaumiwa kuendeleza unyanyapaa. Majina kama Zika virus, Spanish flu, Rift Valley fever na mengine mengi. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO kitengo cha Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesisitiza umuhimu wa kuyapa magonjwa majina yasiyosababisha unyanyapaa.
I think we do need to be.
Nadhani tunahitaji kutambua athari zinazojitokeza. Wakati mwingine athari zinatokea bila kupendelea kwa namna watu wanavyoathiriwa na ugonjwa fulani au namna ugonjwa unapewa jina, na hili linaweza kusababisha unyanyapaa na ubaguzi wa eneo fulani au mtu.
Hakika huenda ukawa umeelimika kuhusiana na hilo ambalo amelizungumza hapo, ama elimu aliyoitoa Dayo Yusuf. Na Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani na David Nkya.
Oh yes. Asante sana mfukuza upepo Skola Kisanga, na bila shaka hujambo msikilizaji. Tuanze na kabumbu basi, ambapo timu ya wanawake chini ya miaka 17 Tanzania Serengeti Girls imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia inayoendelea India baada ya kuondoka na sare ya 1-1 dhidi ya Canada na kumaliza ya pili wakiwa na alama 4. Huyu hapa mfungaji wa goli Tanzania Veronica Mapunda akielezea hisia zake.
Nilijisikia furaha sana kwa sababu nafasi tulikuwa tunaitafuta as a group, kwa timu yetu tulijituma kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa kupata matokeo mazuri ambayo yatatupeleka robo finali.
Na Veronica Mapunda huyo sio wa BBC, lakini huyu ni wa Serengeti Girls. Kwingineko basi, ligi kuu soka England iliendelea usiku wa kuamkia leo kwa michezo miwili kupigwa Skola, ambapo Brighton wakatoka 0 dhidi ya Nottingham Forest 0-0. Hii Crystal Palace 2 Wolverhampton Wanderers 1. Leo kutakuwa na michezo mingine kadhaa ambapo Liverpool watakuwa wenyeji wa West Ham United, Manchester United watakipiga dhidi ya Tottenham Hotspur.
Sijui watarudisha matumaini kwa mashabiki kidogo kidogo, lakini bado king'atwa na nyoka ukiona jani lazima washtuka.
Wameshaanza bana. Taratibu lakini kwa uhakika ndio huko, lakini sasa leo wanasema afe kipa afe beki. Newcastle dhidi ya Everton, Brentford watakaribisha Chelsea, huku Bournemouth wakikipiga dhidi ya Southampton, wanaitwa watakatifu hawa. Lakini mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Manchester City umeahirishwa ili Arsenal waweze kucheza na timu ya PSV ya kule Uholanzi katika michuano ya Europa baada ya mchezo huu kuahirishwa Septemba 15 kutokana na kifo cha malkia wa Uingereza kwa wakati ule. Katika riadha basi, wafukuza upepo wenzako hawa Skola Ibrahim Wachira na Kenneth Renju wamekuwa wanariadha wengine nchini Kenya kusimamishwa kwa muda kwa madai ya makosa ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Jumla ya wanariadha 14 sasa wamesimamishwa nchini humo tokea mwezi Julai. Kitengo cha uhalifu cha uadilifu wa riadha AIU kimesema Renju aliyechukua ubingwa wa mita 10,000 anatumiwa kwa kutumia dawa za methasterone, huku Wachira akiwa ametumia dawa za norandrosterone.
Na kwa ufupi kabisa, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp ameshtakiwa na chama cha soka Uingereza FA kufuatia kutolewa nje kwa kadi nyekundu wakati timu yake ilipoishinda Man City goli 1-0 kwa kumpokea mwamuzi kwa sababu walishindwa kuchukua maamuzi dhidi ya Mohamed Salah aliyechezewa madhambi. Skola, unapajua Kigamboni na Likoni je? Sasa ukiishi maeneo hayo lazima ujue kukimbia.
Sio kuogelea.
Kukimbia, unajua kushuka kwenye feri wewe.
Asante David Nkya.